Yo, it's a brand new year 2021. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuona mwaka mwingine, siku ya kwanza ya mwaka Januari, mwezi wa kwanza. Inaitwa Ngomo Media, msanii kitani kwako, yani msanii wa mtani kwako, tunakusogezea hapa. Unaweza kupata kujua career zao za music. Of course ni kuhusiana na muziki wa Singeli kwa sababu tupo sana kwenye huu muziki wa Singeli. Mimi naitwa Charming Chaz, leo nipo na artist mwingine, tunaenda kuifahamu career yake ya music. Here we go. As I told you kwamba leo tupo na artist mwingine, so tunaenda kufahamu mengi yanayohusu career yake ya music, of course pia kufahamu anafanya muziki wa aina gani, na hapa Ngomo Media kikubwa zaidi amekuja kufanya kitu gani. Nakuaje mzee?
Yeah, fresh mzee.
Nataka kufahamu jina lako unalotumia kwenye music and kufahamu aina ya music unayotumia au unayofanya.
Mi majina yangu kamili naitwa Bruno Virgilio Richard. Lakini jina la usanii natumia B Bruno TZ. Yeah, anafanya muziki wa aina ya singeli.
Okay, kabla ya Singeli ushawahi kujihusisha na kufanya muziki wa aina yoyote and huo kama ulikuwa unafanya ukaishia wapi and nini ambacho kikakufanya ukamove kutoka huko kwenda kwenye Singeli?
Mwanzo kabla sijaingia kwenye singeli nilikuwa nipo kwenye hip hop. Yeah, nilikuwa kwenye hip hop lakini si unajua hip hop bana, hip hop ni muziki mmoja fulani hivi mgumu. Nilipiga hatua fulani, nilirekodi kama nyimbo mbili hivi lakini hazikutembea. Unaelewa? Kwa hiyo ilipofika pale, nikaona kama hip hop haikai vizuri, nikaamua niachane nayo, nikaingia kwenye singeli.
Lakini hip hop hata kama ni ngumu, ila kutoboa ama financially ni kuu, yani kwamba mziki wake ni una pesa zaidi kuliko hata Singeli. Yani kama ukapata kweli tobo fresh ngoma ikaenda. Sasa inakuwaje mzee unaacha sehemu ambayo pesa kidogo iko vizuri kuliko sehemu ambayo huku Singeli, unakujaje huku ambapo pesa ni ndogo?
Yaani ujue shida ni support. Yaani watu wanaonisupport, watu wangu wa karibu. Yaani ndio walikuwa wananipa ushauri, bwana, huu muziki unaofanya kwa upande wako wewe ni mgumu. Ingia kwenye muziki huu kidogo, sisi tutafanyaje? Tutakusupport. Ushaelewa?
So hata na mwenyewe ukaona kabisa una fit kabisa ukaa kwenye Singeli kuliko hip hop.
Ya mwenyewe nilivyoenda kujaribu kweli, nimeenda kupiga nyimbo ya kwanza, imetembea tembea, unajua yani tofauti na zile pale tulizokuwa tunatoa za nini za hip hop. Yaani kuna mabadiliko fulani hivi tofauti na kwenye ile nini ile hip hop.
Katika mziki wa Singeli sasa usharekodi ngoma ngapi na tayari ushazitoa, amini ambayo tayari ushazitoa ziko out na zinapatikana katika labda platform zipi? And pia nataka kufahamu kama una kazi ambazo zipo store.
Mpaka sasa hivi nina ngoma 9. Ila ngoma yani ambazo zipo mtandaoni, zipo mtaani ngoma 8. Ngoma moja ndo bado iko store, bado tunasikilizia. Si unajua unapotoa nini kazi sio utoe kwa nini? Yaani hatua kwa hatua, yani uweze tu kuzitoa nani kwa wakati mmoja. Ushaelewa. Kwa hiyo ngoma ambazo zishatoka kabisa mtandaoni, mtaani, YouTube wapi zipo 8 mpaka sasa hivi yani.
Hizo ngoma ni kuna collaboration yoyote ya msanii ambaye tayari kashaenda, labda ni katika upande wa Singeli sasa, msanii ambaye labda ni star tayari kazi zake watu washaanza kuzisikiliza?
Nimetoa collab na msanii mmoja anaitwa Kidene, Fighter Kidene. Ya ngoma inaitwa Mapenzi Kipaji. Alafu kuna ngoma moja nimetoa na msichana mmoja anaitwa Mimanta. Kwa hiyo ni collab tu mbili ambazo nimezitoa.
Okay, sawa. Katika harakati zako za music labda ushawahi kuomba tag, I mean support labda kwa msanii ambaye kasogea au ambao ni majiant sasa katika huu muziki wa Singeli, namzungumzia kama watu kina Msaga Sumu, wakina Manfongo, Sholo Mwamba, Dulla Makabila, watu kama kina Meja.
Kiukweli sijawahi kuomba tafu kwa mtu. Yaani mimi mwenyewe tunajiamini, kwa hiyo ndio maana mimi sitaki kwenda kwa mtu fulani ni asini nianze kumlilia shida, hapana, siwezi. Yaani mimi
Labda mtu yoyote katika hao ambao ushawahi labda kukutana naye katika mazingira yoyote yale, umeelewa, sijui labda ni studio, labda ni kwenye shows au sehemu yoyote ambayo ushakutana na mtu huyo ukahitaji na kana angalau namna gani vipi aweze kukupush kidesign hivi.
Amna, yani ujue, yani mimi nishakutana na wasanii kibao, wakina Mzee wa Bwaxi, wakina nani sijui, wakina Dogo Balaa. Ila sema yani ile yani kuomba msaada kwao sijawahi. Ila sema tu story za kawaida hivi na hivi bana, muziki unaenda hivi, sio kupiga story kama hizo. Ila
Mzee unajiamini sana ni kwamba unaona kabisa bwana hata kina nani sijui mzee wa Bwaxi mimi hata haezi yani kunipush kabisa.
Yani sio kwamba hivyo, yani muziki sasa hivi yani sio kwamba yani hata kama wewe yani hauko juu, ila usijishushe sana kwa mtu. Unaenda kwa mtu unaanza kumlilia shida, anaanza kukuletea nini dharau. Yani huo ndo mwanzo wa dharau.
Mimi mwenyewe kipaji changu si, yani nakiamini, kwa hiyo mimi siwezi kwenda kwa mtu nianze kumlia shida eti bwana si blaza nisaidie na ngoma yangu hivi na hivi, inakuwa dharau.
Kwani kinachomfelisha MC Zo ni kitu gani? Kwa sababu hatumsikii, yani tunawasikia kina MC Balaa wanasogea. Kwani MC Zo anafeli wapi? Of course unafanya singeli, unajua mziki ambao na yeye anaofanya. Huenda labda kuna namna gani vipi wenyewe mnaelewa kwa bwana MC Zo anafeli hapa. Hata mkikutana studio labda kwenye story mbili tatu hivi mnagusiana kwamba dai bwana MC Zo sasa hivi yupo kimya kwa sababu moja mbili tatu.
MC Zo kwanza mimi ni mwanangu, yani ni mwanangu wa hivi. Muda wote tupo naye pale studio kwa Duke, tukutana wapi, simu nampigia ananipigia. MC Zo labda tu kwa mimi, yani kwa kumzungumzia MC Zo. Da, sijui nimzungumzie vipi kwa sababu kitambo kwenye game, lakini sasa sijajua, yani sijajua shida, yani shida zaidi ni nini.
Hatumsikii sasa hivi. Of course hatumsikii. Ana ngoma ambayo anasumbua.
Yani tu ngoma nazo nyingi mpya katoa zinatoka lakini hazitembei. Sijajua ni bahati tu, yani sio kwa upande wake au ni, yani mimi hapo sielewi, lakini MC Zo ni mshikaji wangu sana, mimi siwezi kumuongelea kwa mambo mengi.
MC Balaa kwa sasa hivi ni top Kate, yani kwamba anazungumzia kwamba yupo top kwenye muziki wa singeli kwa sababu ngoma zake ndo zinasumbua hivi. Umeelewa? Sijui kwangu mimi sasa, sijui kwako wewe.
Yani ni kweli yupo juu kwa sasa hivi, yani huu ni mwaka wake tuseme, mwaka 2020 mpaka tayari ushaisha, ndo tunakuja kuangalia sasa mwaka 2021 ni nani anayekuja, kwa sababu yani yeye sawa, yani sasa hivi ndo star mkubwa na nani zake kali zinatamba, ila ni za yani tu ni za muda fulani hivi, ikifika stage yeye mwenyewe atazima, kuna wengine watakuja.
Kwani Meja Kunta kama yani kapitwa vipi yani? Kwa sababu yeye ndo alikuwa anasumbua yani hapa kati hapa kasumbua sana. Kapitwa wapi?
Meja Kunta naye sijajua kwa yeye kwa upande wake idea zake tu kikweli, yani sasa hivi hazieleweki, sio kama mwanzo. Idea zake sasa hivi zimekuwa idea za kitoto sana, unajua.
Toa ngoma hapa ndani tunamwona Mashalavu ndani ile
Yani shida sio kumuona nani sijui maisha. Yani idea yake yeye, idea yake. Sasa wewe Chula Superstar nini sasa? Chula Superstar eti oh jamani mimi naogopa sasa nini hiyo? Mtoto wa kiume unaanza kuimba hivyo. Kuna yani ujue yani tu vidogo ndio vinavyosababisha sisi tunaanza kufail sisi wasanii kama wasanii wa Singeli.
imegairi kufa Dulla Makabila katoa mkwaju hapo. Sasa sijui idea kwako unasemaje? Unasema hii idea vipi?
Imefika wapi hiyo ngoma mpaka sasa hivi? Imefika wapi? Yani useme labda imetamba wapi sana? Wapi? Hiyo ngoma yake imetamba wapi labda yani useme imetamba sijui ngoma ya nani sijui Nimegairi Kufa imetamba wapi?
Ah, sawa. Fresh. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba MC Balaa ni wakati tu, sio kama ati labda ana ngoma kali, ni wakati tu kwamba ni wakati wake, lakini ngoma zake ni kawaida yani
Yani tu ngoma yake tu moja ile pale nakuja ile ndio ngoma yake kali, lakini hizi zingine zote za kawaida sana. Yani sana, yani za kawaida.
sana.
Sema tu ndio hivyo kwa sababu ashapata nini jina.
Yani katika list ya ngoma za nane au tisa ambazo umesema ndo kungekuwa na wimbo wa hizi nyimbo zake alizotoa kama kuna hii inaitwa Shegua, kitu kama hicho.
Ndio hivyo.
Shegua of course ndo ingekuwepo katika nyimbo zako tisa, ingekuwa nafasi ya ngapi?
Hiyo labda kwenye nafasi ya 5 hivi kiukweli, yani kwa ngoma zangu mimi nafasi ya 5 hivi.
Chula Superstar.
Chula Superstar mna nyimbo pale. Yani kwa mimi kama mimi sijaielewa Chula Superstar. Yani maana yani nimemsikiliza vizuri lakini anatuelimisha nini sisi? Yani watu kama watu wanatuelimisha nini?
Poa, haina noma. Nataka kufahamu pia watu ambao wanasimamia mziki wako, labda kuna watu ambao wanasimamia, kama sio management, labda ni support, kama ni kuna washikaji wanao ambao leo wana push kwa namna fulani kuhakikisha kwamba unakaa katika zile nafasi ambazo tumeona watu kama kina Meja, Dulla Makabila, watu kama kina MC Balaa.
Management bado sina. Sijawahi kupata management. Ila kuna yani tu wale watu wa karibu wale, si unajua masela nini support, wakina Mfaume ndio watu wangu wanaoni support.
Baridi, hem tupange kwamba kitu ambacho umekuja kukifanya hapa of course ni kuintroduce wimbo wako mpya. Wimbo unaitwaje na umeuachia lini? Video kama tayari ishatoka?
Na nyimbo yangu mpya inaitwa Unampenda Mama, yani Unampenda Mama, unajua. Nimetoa juzi, yani leo ina siku ya 3 leo. Ya ipo mtandaoni, ipo YouTube, ukiandika B Bruno TZ unaiona nyimbo iko pale. Mtandaoni pia ukiingia wapi si Google, B Bruno Unampenda Mama, ngoma unaipata. Yeah.
Poa, video
Video bado sijatoa, ndo nipo kwenye harakati.
upo kwenye harakati, yani kwamba ushaanza kushoot au bado haujashoot ila upo kwenye mipango?
Yaani ndo nipo kwenye mipango, naanza kupanga panga mipango, lakini bado sijaanza kushoot.
To promise lini chupa litakuwa tayari?
Naweza kusema ndani ya mwezi hivi. Kutoka na hali yenyewe, unajua ndani ya mwezi itakuwa tayari chupa.
Baridi, ingekuwa vizuri kama ungetu brace kwa kutupa kionjo cha hiyo kazi, ili mradi kwamba huenda ikawashawishi Tanzania wanaotazama sasa hivi waweze kuona kwamba kweli ili kazi kweli, mtu akaenda akaitazama kwa wakati wake katika platform hizo.
Yeah, of course. B Bruno, nyimbo inaitwa Unampenda Mama, unajua imetoka juzi, ina siku 3. Nauliza, unampenda mama yako, unampenda? Unampenda? Hebu nijibu, unampenda? Unampenda mama yako, unampenda we? Unampenda? Hebu nijibu, unampenda? Miezi 9 tumboni kwake ulikaa, japo alichoka mama alikuvumilia, akakuzaa akakuleta kwa dunia. Leo umekuwa matusi unamtupia. Kama si yeye we ungekuwa wapi? Angetoa mimba tungekuona wapi? Kama si yeye we ungekuwa wapi? Angekutupa tungekuona wapi? Awe mfupi awe mrefu, mama ni mama. Awe chizi awe taila, mama ni mama. Hivyo yani mwanangu.
Kwa mtu ambaye unafahamu mziki utakuwa umeelewa, afu utakuwa umejua kwamba hii ngoma unaipa asilimia ngapi, na kama katika nafasi angepata nafasi ya kupata watu ambao wanapush ingekuwa vipi. Wasoiso Jimeka ndo wanaonekana kama ni management ambazo ziko vizuri sana, umeelewa? Sijui wewe unaamini kwanza katika hilo, na pia unaamini kama wimbo wako ungepata nafasi ya kusikilizika ama kutazamwa ama kuonwa na hao watu wawili hao, mziki wako unaamini kweli ungesogea?
Kwa watu wawili sina uhakika sana kwa sababu hao watu mimi sijawahi kuwa nao karibu, ushaelewa. Kwa hiyo siwezi kujua ni mipango yao jinsi ilivyo. Yaani ila tu mziki wangu mimi, yani ungepata mtu ambaye yupo juu labda wapi sijui EFM Wasafi ikasapotiwa, inatembea kiukweli. Yaani kutokana yani mimi kazi zangu zote kali. Yaani sina kazi mbovu, yani ukienda kunifuatilia mimi sina kazi mbovu hata moja.
Oi, inapatikana katika platform zipi? Yani sehemu ambazo mtu anaweza kaenda ka stream, anaweza ka download.
YouTube andike B Bruno TZ kwenye account yangu mimi, asahau kusubscribe pale, unajua ataiona pale ngoma hiyo, na kuna zingine kibao kali. Alafu pia mtandaoni pia ipo tu, akiandika B Bruno nampenda mama anaiona ngoma, unajua.
Wewe sasa, wewe kama wewe kwenye platform huko ma Instagram, ma Facebook, ma Twitter unapatikanaje?
Facebook B Bruno TZ. Kwenye Instagram pia hivyo hivyo B Bruno TZ.
Una Twitter?
Twitter sijatumia. Unajua hiyo mitandao ya maofisa Yesu wengine.
Oi, kwa mahitaji ya kufanya kazi na msanii B Bruno, kufanya endorsement kwa brand ambassador, collaborations au kutaka kumanage, kuna namba zitapita hapo chini, utamcheki hapo, utamtumia SMS, utampigia simu, jambo litakuwa jambo. Ilikuwa ni msanii kitani kwako, msanii wa mtani kwako ya Ngomo Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe miongoni mwa wale watu wa mwanzo kabisa ambao wanafurahika na kuweza kuhabarika na hata kupata hizi infotainment, mambo ya ma interview na zile trending latest news, latest info zote zinapatikana. Lakini pia kudownload application yetu ambayo inapatikana Google Play Store. Mimi naitwa Charming Charles, till next time, bye bye.